Na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako na ukubali kututia moyo, hasa watahiniwa grade 6 Muungano Primary Comprehensive School. Baba mwema, nena pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Watahiniwa wa grade 6 ambaye ni wageni wetu wa heshima, walimu pamoja na wazazi na Wakristo wetu wa kanisa la St. Stephen's Makunga, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii maisha huko na watu wengine wanakuanga karibu na kufanikiwa, na iko watu wengine wanakuanga karibu na kuanguka. Leo nataka niangalie, je, wewe uko kati ya watu aina gani? Wale ambao wako karibu kufanikiwa ama wale ambao wako karibu kuanguka? Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 7:24, Yesu akasema, kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, gharika ikapiga nyumba ile, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Watu ambaye wako karibu kufanikiwa ni watu ambaye msingi wao uko kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kuna watu wengine ambao walijenga nyumba kwenye changarawe, mvua ikaja, gharika ikapiga ile nyumba, na ile nyumba ikaanguka kwa kishindo kikubwa. Kuna mtu anaitwa Mackenzie, alifanya kwa mara ya kwanza Mluya akaacha ugali. Sijawahi ona huyo ndio wa kwanza mimi nione. Mpaka watu wakaacha busu. Na watu wengi wakafariki kwa sababu msingi wao ulikuwa kwa Mackenzie. Kuna wengine kwa hii maisha msingi wao wameweka kwa pasta wa nyota, na wengine walienda kuombewa kupata nyota, na jioni yake nikaona wanatoka kwa nyota wakikanyaga mguu. Mwenye aliombea ameingia kwa gari, na hao wamebakia kwa changamoto. Leo nataka niangalia watu wawili katika mazungumzo yangu, wale watu ambayo wako karibu na kufanikiwa na wale watu ambayo wako karibu na kuanguka. Jambo la kwanza, wanafunzi ambaye wako karibu na kuanguka, kitu cha kwanza ni wale wanafunzi ambao wanategemea bahati, chance. Hesabu anasema nitapita kwa bahati, Kiingereza kwa bahati. Hata wakulima ambao wako karibu kuanguka ni wale wa kubahatisha. Mwezi wa pili hajalima shamba, mwezi wa tatu hajalima shamba, hata mwezi wa nne anabahatisha, hata mvua anabahatisha. Mbegu anakutana na mtu anatembea naye barabarani, anamwambia hii mbegu inatoka kwa Kenya Seed, na yeye anabahatisha, anamwambia ni mbegu, anasema ni mbegu kabisa, badala ya kwenda kwa duka penye wanauza Kwa broka ambaye amekongoa mahindi yake na anaenda kupanda, anabahatisha bila mbolea, hata hajaangalia uweza. Imefika mwezi wa 5 na mwishowe kwa eka 4 anavuna gunia 2. Hata mimi kuna wakati huko kwetu Mount Elgon nilibahatisha, hata kupanda sikujua tarehe. Nilipanda tarehe 1 mwezi wa 5 na nikabahatisha kwa eka 4 nikavuna gunia 2. Kwa nini kubahatisha? Hata hivyo wanafunzi hapa kazi yao ni kubahatisha, hawasomi, wanataka kwenda kuombewa kutafuta nyota, na wengine ni kukula mapwani na kulala na kubahatisha. Na mimi nasema kama wewe ni mtu wa kubahatisha, uko karibu na kuanguka. Bwana asifiwe. Kila kitu ukibahatisha, wewe ni mtu wa kuanguka. Wanafunzi, nataka niwaambie, walimu wenu ni walimu trained, na yeye ni kama tablet ya Panadol. Panadol unapatiwa kidogo unapona, lakini iko dawa ya kienyeji wanakupatia lita 20, lakini maji ni lita 19, nusu lita ndio dawa. Kwa hivyo unakunywa siku mingi usikii mambo ilipo, na unaendelea kukunywa na kuongezea maji. Lakini kama wewe si wa kubahatisha, wewe unachagua vizuri, unachagua mbegu ambayo inafaa, unachagua mwalimu, you consult, uliza maswali mwalimu, nyenyekea. Lakini ukienda kubahatisha kwa mtu mwenye hajafunzwa na akahitimu, atakupatia masomo ambaye mingi ni maji, dawa ni nusu lita. Nataka niwaambie wapendwa, wale ambaye karibu kuanguka ni wale wanabahatisha. Hata mafunzo wanaenda wapi? Saa 12 ya jioni ati msichana anaenda kufunzwa na broker ambaye alianguka hesabu na anatembea umuhumu. Ndio unaona hata yeye atamsaidia kuanguka. Usibahatishe, uliza mwalimu kamili. Usibahatishe, soma. Usibahatishe kuja maombi hapa kanisani, maombi mengine huko ambayo wanakupea mkia sungura ndio upite hesabu, na hiyo sungura ilianguka hesabu ndio ikashikwa. Ni mambo ya kushangaza. Kufanikiwa sio kubahatisha. Na kama wewe ni mtu wa kubahatisha, jua uko karibu na kuanguka. Wangapi wanafunzi wangapi wanataka kubahatisha? Weka mkono chini. Okay. Okay. Unajua wanafunzi hawaangukangi kwa sababu hawajui, ni kwa sababu ni wajuaji. Walifikiri nitawauliza weka mkono juu, lakini nikasema weka mkono chini, na wote wakaanguka mtihani. Si kwa sababu walijua, si kwa sababu hawakujua, ni kwa sababu ni wajuaji. Hakikisha ukifika kwa darasa, soma maswali na jibu kenye umeulizwa. Usijiulize mwenyewe maswali na kujijibia. Hapo ndipo kuanguka inaanza. Kitu cha pili, kuanguka iko karibu na watu wa kulalamika. Mwanafunzi mwenye amelalamika kila siku, hesabu ni ngumu. Kama hesabu ni ngumu, kwa nini mtu fulani alipata A hapa? Kwa nini kuna mwingine anapata exceeding expectation? Kuna mama mwingine anasema hii boma yangu ni ngumu, na unaona anasanya virago. Kama Mungu alipanga utakaa kwa hiyo boma, hata ukibeba matasi yako utarudi tu hapa. Kuna wengine wanasema kazi ya walimu ni ngumu, hata ya mchungaji ni ngumu zaidi. Hakuna kazi yenye haina changamoto. Na usiseme ati afadhali tungefanya ya KCPE ilikuwa rahisi.
Hii ndio ngumu. Nataka niwaambie hakuna rahisi, na mwenye analalamika ako karibu na kuanguka. Na hata mzee mwenye analalamika hii boma ni ngumu atoroke town, anarudi na paper bag, kwa sababu hata huko town ni ngumu zaidi, inabidi arudishwe nyumbani, back to where you came from, kwa sababu jogoo ya mashambani haiwiki mjini.
Haiwiki mjini.
Rudi, na anarudi na paper bag, amekunja uso kama kangumu, pesa imeisha, anarudi akitupa makono kwa sababu hakuna chochote. Kwa hivyo penye huko kulalamika. Yaani mtu analalamikanga kila wakati, analalamika juu ya hesabu, analalamika juu ya Kiingereza, analalamika juu ya Kiswahili. Juu huyo mtu ako karibu na kuanguka. Na hata ukiona mzee ama mkulima analalamika, anasema siku hizi, mwingine aliniambia, mchungaji, sikujua mashamba inarogwa, shamba yangu imerogwa. Hakuna shamba imerogwa, ni wewe mwenyewe umeroga kwa kutopanda mapema, kwa kutoweka mbolea, na hata kwa kununua mbegu ya barabarani umeroga shamba yako. Mungu akusaidie usikuwe karibu kuanguka kwa kulalamika. Jambo la tatu, ikiwa uta compromise your standards, hata nyumbani ukiwa mzee kuwa na mwelekeo, usi compromise standard. Useme sasa watoto wanaweza kuja nyumbani saa yote, na wewe usi compromise standards ukiwa mwanafunzi. Kama ni shule, enda shule mpaka siku ya mwisho. Mimi napendanga wimbo ya Jeshi la Wokovu, wanaimanga jeshi la Bwana aliangalia,
Bwana aliangali nyuma,
wangalia nyuma,
nyuma nini?
wangalia.
Wangalia mbele.
Unajua kwenda shule kuna boda boda njiani wanadanganya watoto na mandazi na uji na miwa. Na wewe nataka nikwambie, kama utaweka standard yako chini, uko karibu na kuanguka. Niliona msichana mmoja ameitwa na mtu amemnunulia mandazi kubwa kama kichwa ya mtu, na hata ameshindwa kumaliza. Nikaona huyu karibu kuanguka, imebakia kidogo sana aanguke. Jambo la nne, mwanafunzi ambaye hana makini, careless, huyo ako karibu kuanguka. Careless, hajui tofauti ya mwalimu mkuu na hajui tofauti ya yeye, hajui tofauti ya mwalimu. Ndio kwa sababu nyinyi mnavaa bado korokoro, vijana wanavaa kinyasa kuwakumbusha bado ni wanafunzi. Haujui tofauti yako na mzazi. Don't be careless. Lakini nikimalizia hapo, nataka kusema kufanikiwa, najua hapa Muungano Primary hakuna ambaye yuko karibu na kuanguka. Na kama ulikuwako hapa, nataka utoke. Nataka utoke hapo na urudi kwa wale ambao wako karibu kufanikiwa. Success is close to the following. Kufanikiwa iko karibu na watu fulani au wanafunzi fulani. Number one ni wanafunzi au wazazi ambaye wamejitayarisha. Success favors the most prepared. Niwaambie watu ambao wanafanikiwa ni wale ambao Mungu amewasaidia kujitayarisha. Hata mimi nilikosa kujitayarisha siku moja, nikavuna gunia 2 kwa eka 4. Lakini baadaye nikashika mita, nikashika rada, nikajua ya kwamba kufanikiwa ni kujitayarisha. Nikalima mwezi wa pili, nikapanda, nikatafuta mbegu na mbolea. Na kwa hiyo shamba yenye nilivuna gunia 2, nikavuna gunia 150. Inawezekana ukijitayarisha.
Amen.
Hata leo Nataka niwaambie hizi masiku 7, si siku 7, hizi masiku 5 inaweza kuamua kama utaendesha mkokoteni ama utaendesha ndege. Hizi siku 5 itaamua kama utakuwa daktari ama utakuwa mchuruzi wa kijiji. Nataka niwaambie hizi siku 5 ni ya maana sana. Mungu akusaidie ujitayarishe. Nakumbuka kitambo moto ya askari ni be prepared. Wanasema kulikuwa na askari wa Uganda wale wanavaanga gumboots. Huyu aliingia kwa bathroom saa ngapi asubuhi? Saa 11. Ameingia kwa bathroom akasikia firimbi. Huyu jamaa akasema yeye kama askari ni kujitayarisha. Akatoka vile Mungu alimuumba, vile alivyo, kwa sababu alijua ukiwa tayari ni tayari wakati wote.
Alivyo.
Yeye akatoka na kwenda saa mkubwa wake alipoangalia akasema, na huyu mtu ni nani? Wakasema huyu mtu ni koplo, ni private. Akasema kutokea leo enda vaa manguo lakini ni sergeant. Ulikuwa umejitayarisha wakati wowote. Hesabu ikikupata wakati wowote ni vizuri uwe tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufanikiwa inakujanga kwa hiyo yule ambaye yuko tayari. Haya, niwaambie vitu vitatu. Success comes to the people who are shaped. Kubali kukua shaped, kubali kutengenezwa, kuchongwa kwa hesabu, kuchongwa kwa Kiingereza, na hata kuchongwa kwa Kiswahili, ili uwe tayari. We want to get exceeding expectations. Yaani yule ambaye si wa kubahatisha, yule prepared, exceeding expectation. Hesabu exceeding expectations. Hata kwa science exceeding expectations. Social science exceeding expectations. Be prepared to be shaped. Hizi siku chache zidi kujichonga. Hata kama hujajichonga, inawezekana ubadilishe hatima yako. Nilienda prayer day huko kwetu Kipsikrok, mimi ni Msabaot huko juu mlimani. Na nilifika late kwa sababu siku hiyo tulikuwa analog, hakukuwa na pikipiki, nilikuwa natembea kwa miguu. Saa 11 ndio nikafika prayer day, wameniongojea mpaka wamechoka. Lakini nikaongea kuhusu the last minute can change a boy or a girl here. Niliporudi baada ya matokeo kutoka, wakaniambia mchungaji, kwa hiyo mazungumzo yako ni mtu mmoja tu peke yake alisikia. Uko na msichana mmoja alikuwa namba last, lakini akasikia hii madakika chache, I can be shaped. Akauliza maswali na akaturn from number last to number 17. Wakasema asante, mmoja alikusikia. Hata leo muungano sitaki wawili, mmoja tu akinisikia maisha yake itabadilika. Be shaped. Number 2, be sounded. Yaani wakati watu wanaimba choir, people are sounded, they are prepared to sing well. Hata kwa hii mtihani sauti yako iende sambamba. Jitayarishe, uliza maswali, karibia walimu, kuwa na nidhamu, usipoteze wakati. Nataka nikwambie, when you are properly sounded you will sing well. Iko mwanafunzi alikuwa anajua sana kusoma na yeye alikuwa number 1, lakini alikuwa na kiburi, akasema mimi nitaenda disco matanga, nani atanizuia? Wakasema hakuna mtu atakuzuia. Kufika huko akapigwa ngumi, macho ikakuwa mbaya. Sasa kufika kwa mtihani na unajua mtihani hawata postpone tena. Hata kama macho imefura lazima utafanya. Na wanaikanga askari pale kwa mlango kuhakikisha unakaa mpaka iishe. Hata ukitetemeka ubadilishi mtihani. Watakuimbia kama Wabukusu wanaimba yera yera yengene. Siku ya mwisho utasema mwenyewe, siku hiyo ni wewe mwenyewe, uso imefura. Mwishowe mwenye alikuwa akipatanga A Akaanguka mtihani. He did not allow himself to be sounded. Mwalimu akikwambia ikifika saa 11 umetoka shule saa 10, nyumbani straight. Na hata siku hiyo mama, hapana, nyinyi saa zingine mnaharibu shape ya watoto. Siku hiyo ndio unasukumia yeye mapwoni na miwa na njugu na ndizi, mtoto yangu akule, na tumbo inakorogana hapo kwa darasa. Badala ya kukaa anakimbia kila wakati. Wakati inapita, wakati haijui, time haijui imetoka mara ngapi, haiwezi kukuwa extended. Lastly, a person who is prepared anapatiwa, anakuwa strategized. Nataka niwaambie kupita mtihani is not so much working hard, is working smart. Huko kwenu kuna mkulima mmoja ana ng'ombe 50, msabu. Ng'ombe 50 na inanunja. 10 inakamuliwa, lakini ikikamuliwa lita 2 itakufa. Na iko mtu mwingine ana ng'ombe mmoja anakamua lita 40, afadhali nani? Kuna mwingine anasoma mchana mzima haelewi chochote. Na mwingine anasoma dakika 20 anaelewa mambo mingi. Hapana, soma tu ndio watu waone unasoma. Soma na maarifa kidogo na kuelewa na kuuliza maswali. Na ukifanya hivyo kwa siku hizi chache utabadilisha grade yako from approaching to meeting expectation, from meeting to exceeding expectation. Na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 2, prioritize. Sio tu peke yake kukua tayari, kuweka mipangilio, nini inatangulia na nini inafuata. In fact, tulikuja hapa tulikuwa tumejitayarisha, hata nimebeba nguo. Mchungaji ambaye anaitwa Reverend Lydia tungekuwa naye hapa siku ya leo, lakini tulipofika tukapata emergency kwa parokia, kuko na mambo wanatatua. Mimi nikasema atakuja ajiunge pamoja nasi. Nikasema wacha akanituma akasema, mchungaji tangulia. Uzuri ya sisi wote ni wachungaji. Mimi ni baba mchungaji wa parokia. Nikamwambia mchungaji, we pambana na hiyo, mimi sitaweza sana, lakini hii wacha nifike muungano, niwakumbushe priority. What is your priority now? Students who succeed are the ones who have their priorities right. Wengine saa hii priority ni success card. Kuko na mwingine ameandikiwa success card 120. Na saa hii anazisoma tu kushoto, kulia, akiangalia hivi anasoma success card. Na mimi nataka niwaambie hakuna chenye imeandikwa kwa success card itakuja kwa mtihani. Priority saa hii ni hesabu. Weka hizo success card, fungia kwa box. Ukimaliza mtihani on Wednesday, anza sasa kusoma, revise, repeat, endelea kusoma. Lakini kwa sasa priority ni exam. Priority ni kusoma hesabu. Priority ni social studies. Priority, priority. Nataka niwaambie priority is everything. Major on the major things and minor on the minor things. Priority is everything. Kuna mwanafunzi mmoja walipelekwa Nairobi Show zamani. Naye alipokuwa huko Nairobi Show alikuwa amevaa zile suruali za zamani, ilikuwanga na matochi huko nyuma. Mlikuwa mnajua suruali yenye ilikuwa inapigwa nini? Pasi. Alipofika kwa show akaenda penye wanauza Mercedes Benz na akawauliza bei ya Mercedes Benz ni ngapi? Huyo mtu akaangalia huyu jamaa na matochi yake mbili. Akasema, wewe mtoto unapenda mchezo sana, unanipotezea wakati, siwezi kukuambia, toka enda, hata hutawahi nunua. Huyu mwanafunzi akakuwa na priority, akasema mimi kwa hii maisha kudharauliwa kwa sababu ya torch na historia yangu, mimi sikubali tena, nita prioritize masomo, nitasoma kama sijawahi kusoma tena.
Then.
Na akasoma kwa hesabu, alikuwanga wa mwisho, Akageuka akaanza kuwa top 10. Kwa social studies akageuka. Hata kwa science akageuka. Priority ikakuwa vitabu. Hakuangalia tena watu wanamchekelea kwa sababu ana tochi. Akaenda akasoma. Na aliposoma, huyu mwanafunzi aliposoma akapita siku hiyo standard 8, akaitwa Alliance. Hata mbunge aliongoza mpaka mbunge akampatia scholarship. Akaenda Alliance. Fika Alliance akapata A, akaenda kusoma kuwa daktari. Lakini yeye hakusahau huyu mtu ambaye alimdharau. Akaenda akakuwa daktari. Akasave pesa miaka 3. Akasema nataka ninunue Benz, sio kwa deni, cash. Kwa sababu aliweka priority. Ukiweka priority mbele, masomo, saving, working hard and working smart. Akarudi kwa penye wanauza Mercedes Benz. Kwa neema ya mtu ule mtu mwenye alimfukuza ndio alikuwa anauza siku hiyo. Akamwambia mimi nataka kununua Benz. Ni pesa ngapi? Ile akamwambia ile ni bei kali, unaweza? Akamwambia niambie ni ngapi? Akasema hiyo ni milioni 5. Akasema mimi nimekuja kununua na milioni 5 na hata sio check, nataka nilipe cash. Twende kwa ofisi nilipe. Beba briefcase yako. Huyu mtu akamwambia sijawahi ona mtu amekuja kulipa cash, wewe ndio wa kwanza. Huyu mtu akasema asante. Akamwambia na unakumbuka ule kijana wa Nairobi show miaka 20 iliyopita? Akasema hey, kuna kijana alinisumbua, alikuwa na suruali na matochi. Akamwambia huyo kijana ndio mimi. Mimi nilibadilisha mtazamo na nimefanikiwa.
Amen.
When you prioritize things, unafanikiwa. Badala ya kuwekea mtoto fitina mama na kuambia baba yake ni mbaya na nini, weka priority mtoto apite na msaidiane. We mzee, badala ya kuprioritize nguli nende kama lwa na kupiga kelele ovyo ovyo, lakini najua mko hapo wa nguli wote wameokoka hapa na wote wanaenda mbinguni. Priority. Prioritize mtoto wako kushinda nguli, kushinda. Nataka nikwambie, ukienda kununua chakula Lilian's Hotel Kitale, lunch ni shilingi 600, na mzazi anasema keep the change, tena analipa kifua mbele. Sijui kwa nini pesa ya muungano 900 unalipa kwa uchungu. Watoto wengine sumbua watu sana. Ukiweka nguli na kulipa muungano gani ni ya maana? Ni priority tu. Ukwenda kukula Lilian's, si afadhali uingie pale katakata penye padri anaenda, unapatiwa chapati mbili na supu ya free na ukuje ulipe muungano. Afadhali gani? Afadhali gani? Afadhali katakata na ulipe school fees. Waje kwenda kufunika kuku Kitale na unakuja Muungano Primary mkono mtupu, tena unatembea ukirusha tu waone ni kafu kabisa. Nataka kuambia what is important in life is priorities. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, successful students persist, they don't give up. Sir Winston Churchill alikuwa prime minister wa Britain, na yeye alipopigana na Hitler aliambia watu never never,
Give up.
usikufe moyo. Na nakwambia persevere until you succeed. Mika alitoa mfano wa umbwa. Hata sisi huko kwetu Mount Elgon sisi ni wawindaji haramu. Tunawindanga mnyama inaitwanga poignet. Poignet ni mbuzi ya msituni.
Swara.
Na iko umbwa ilikuwa inaitwa chonjo, ikifukuza walikuwa wanasema nyo nyo, yaani ndio mkia inasimama nyo na ndio hiyo shika.
Swara. Kanam.
Na umbwa inafukuza swara, inaendelea kufukuza swara. Na siku moja ilipokuwa ikifukuza, saa zile karibu ishike, na sungura ikapita chap.
Chop.
Unajua chenye umbwa ilifanya, iliacha kufukuza swara, ikafukuza nini?
Sungura.
Hata hii vijana ambao ni watahiniwa, iko swara ni KPSEA, karibu tushike, lakini iko sungura mingi inapita muungano. Number 1, iko sungura iko na longi, ingine iko na boda pikipiki, ingine imeweka longi saki inapita hapa. Wacha hiyo sungura ipite. Na hata kuko na sungura iko na skirt. Na pia iko sungura ambaye ni pombe na hata dawa ya kulevya. Wengine wanaambia ati ukivuta hii utapita. Iko kijana mmoja aliambiwa ukivuta hii njaka utafanya hesabu mzuri. Kweli alifanya haraka, dakika 20 amemaliza, lakini kenye ameandika ni matope yote, kwa sababu ilimpeleka pahali pengine. Ninaomba ya kwamba wewe endelea, shika laini yako mpaka ufanikiwe. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Kufanikiwa ni kuweka Mungu mbele. Put God first. Somo ambayo tumesomewa ni Samueli wa kwanza 17, ni hadithi ya Daudi akipigana na Goliathi. Daudi alikuwa ni kijana amedharauliwa, hata baba yake alimsahau alipohesabu watoto wake. Umewahi ona wakati unaweza sahaulika, hata iko mashule zingine, wakati mwingine watu wanaweza sahau wakihesabu. Ama watoto wengine kwa darasa, hata asipokuja mwalimu akumbuki. Lakini hata ukisahauliwa na wanadamu, Mungu anaweza kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Nasikia saa zingine wanasema muungano basari ikikuja inaanguka Webuye. Inasahau hapa. Tunaomba Mungu atukumbuke ya kwamba tusisahaulike na tuinulike katika jina la Yesu Kristo. Basi huyu Daudi alipoenda pale vita akapata watu wanatoroka, akauliza mnatoroka nini? Wakasema iko jitu kubwa. Saa zingine inaitwa KPSEA, iko jitu kubwa inaitwa Goliath. Na imetisha, kila mtu ametoroka. Kuna wanafunzi watatoroka na kuna wale watakabiliana. Daudi akasema mimi nitakabiliana. Lakini Sauli akasema wacha nikupatie mavazi yangu. Akapatie mavazi yake. Alipovaa hangeweza. Kuna wengine wanakupatia leakage mavazi yake, lakini leakage kama hauelewi ndio utaanguka zaidi. Tegemea ambaye Mungu amekuwezesha. Kuna mwingine anakopi mpaka anakopi jina ya mwenye amemwandika, na wote wanaanguka. Daudi akasema sitaki kukopi mavazi ya Sauli, kaa kando. Akachukua chenye alikuwa anajua kutumia, kombeo na jiwe, na akazungusha, akapiga Goliathi ambaye alikuwa ni mkubwa na wa kutisha. Wakati unapoweka Mungu mbele, iko mambo matatu nataka niseme kabla hatujamalizia. Jambo la kwanza, kumbuka chenye Mungu alikutendea zamani. Kwa sababu Daudi anakumbuka, nilikuwa ninachunga kondoo ya baba yangu, nimesahaulika. Simba akaja, Mungu akaniwezesha nikamuua. Dubu akaja, nikamwezesha. Mungu akaniwezesha nikamuua. Hata yeye kumbuka, Mungu alikuwa na mimi grade 1 nikapita. Mungu alikuwa na mimi grade 2 nikapita. Hata grade 3 huyu Mungu bado yuko pamoja nami grade 6, na hata kwa KPSEA nitapita katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, kumbuka yale ambaye Mungu anakutendea sasa. Hatukumbuki tu yale ya zamani ambaye Mungu alitutendea. Hata sasa Mungu ako tayari kututendea. Daudi akasema sitakuwa na hofu. Akachukua kombeo na ujasiri wa Mungu na akasonga mbele. Akatingiza tena tena huyu Goliathi akamtisha, akamwambia nitakuchukua nikatekate mwili wako nitupie ndege. Akamlaani kwa miungu yake, lakini yeye akamwambia kwa sasa unanikujia kwa silaha na upanga, Lakini mimi ninakuja kwa jina la Mungu aishi.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Sasa tunaenda kwa ujasiri, tunaenda kwa imani, tunaenda tukiweka Mungu mbele, na tukiweka Mungu mbele, Mungu kwa neema yake atatusaidia kufanikiwa. Jambo la tatu, kumbuka siku za usoni Mungu ni mkubwa kushinda changamoto ambazo tunapitia. God is bigger than Goliath. God is bigger than Absalom. Weka imani, tumtangulishe mbele. Goliathi akaanguka, Daudi akamkalia juu na akakata kichwa yake, na Daudi akawa mshindi. Hata sisi tukijua Mungu ni mkubwa kushinda mitihani yote, Mungu ni mkubwa kushinda mambo yote ambayo tunapitia, na tukisonga mbele katika jina la Yesu Kristo tutakuwa washindi.
Amen.
Nataka niwaambie kutokea leo Mungu yuko mbele. Maneno ya wanadamu ambayo amesema juu yako, Mungu ni mkubwa kushinda maneno haya. Maneno ambayo mtu alikwambia hutaweza, Mungu ni mkubwa. Hata kama hukukuwa naye, Mungu ni mkubwa. Hata kama school fees ulikula Lilian's Hotel, Mungu ni mkubwa. Leo atakusaidia, utatubu na uache kitu kwa shule na uende nyumbani. Hata ukienda mkono mtupu bila boda boda, tembea. Mungu atakupa nguvu, utafika nyumbani salama. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Je, uko karibu na kuanguka ama karibu na kufanikiwa? Wewe ni wa kulalamika maana maneno ya mwalimu, ama leo utatoa fedha ambazo zilistahili? Wewe ni mtu wa bahati kubahatisha, ama ni mtu wa kuhakikisha? Mungu wa amani atusaidie that we become prepared, but we prioritize. After prioritizing, number 3, we don't only prioritize, we put God first and we become persistent, na tutafanikiwa. Nataka tusimame tupatiwe wimbo, tupokee sadaka na watoto. Vifaa mko naye hapa ama iko pahali pengine? Kama uko na vifaa kuja naye hapa.